Maisha watu wanapitia vitu tofauti tofauti, lakini leo nataka niongee na wewe ambao unasikiliza kupitia Masifa Entertainment. Mara nyingi huwa najiita Papa Masifa, lakini mimi naitwa Ide Musenga au Ngebe Musenga. Hayo ndo majina yangu ya ukweli. Leo nitakuletea video moja ambayo inanifurahisha sana, kwa sababu katika maisha yangu nimekuwa nikiishi na watu wazuri, kwa sababu nikikuonyesha watu ambao niliwahi kuwa nao karibu sana, sasa hivi wengi ni watumishi wa Mungu, akiwemo kijana huyu au mtumishi wa Mungu Pasteur Gaston Sango. Huyu ni pastere yuko pale Marekani, lakini sisi tunavyosema Masifa Entertainment kazi yetu ni kuwaletea, lakini mimi nachukua hii kama anaweza akakufanya na wewe kijana mwenzangu ambaye unanisikiliza kupitia pale Masifa Entertainment. Je, unaonaje jinsi vijana wanavyopiga kazi ya Mungu? Au wewe kama kijana unajisikiaje pale unapoona mtu ambaye ulisoma naye, ulikuwa unatembea naye, ulikuwa unapiga naye story, leo amekuwa anaitwa baba mchungaji? Mimi kwangu imekuwa kama ni jambo nzuri sana na jambo ambalo linafurahisha. Leo nataka tumsikilize mtumishi wa Mungu Gaston ambaye anatuambia neno lake la siku ya leo. Karibu.
Tuko wengi sana, lakini wanaomjua Mungu ni wachache.
Mm. Mm.
Wanaomtambua Mungu ni wachache. Wanaoishi kwenye makusudi ya Mungu ni wachache. Wanaomwogopa Mungu ni wachache. Lakini kila siku na kila dakika tunapokea Wakristo wapya, lakini wanakuwa ni Wakristo wasioijua kweli, bado ni watumwa wa dhambi.
Dhambi. Huruma.
Oh.
Huruma. Hello.
Ukijua kweli itakuweka huru. Acha nikupe mfano mwingine.
Hello.
Ikiwa wewe kazi yako ni kunyang'anya waume wa watu, hicho ndio kipaji ulichokuwa nacho, yani umevalishwa na pete, kwa maana uko mtumwa wa dhambi. Na siku zote nasemaga hapa, ukiwa amini amini, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Asilimia ya mahubiri yangu lazima hili neno mtaliokota, kila video yangu lazima utaliokota hivi. Nina makusudi mahali hapa, na ndio maana nilisema leo nimekuja, niko full, nilikuwa nasoma sehemu moja tu na kuja kutoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo napenda niongee na wewe.
Amina.
Una matendo, yani uko kamanda kwa kukamata waume wa watu, yani wewe ni etat-major. Yani wewe ukiingia sehemu kila aliyekuwa na wanawake pale anapata shida.
Huruma.
Yani ukiingia pale hakuna anayekujua tabia yako. Na afu uangalie mtu aliyebeba mzigo huu akifahamu ya kwamba amejulikana, anakimbia wa kwanza.
Mm.
Akifahamu ya kwamba hapo wananitambua, anakimbia wa kwanza. Akishaingia sehemu anachoangalia hapa, mwanaume wapi ndo ana hela hapa? Cha kwanza, nikiishi hapa nitapata hela au sitapata hela? Anaangalia, anasema ule basi, ile ndoa mimi na yeye, kwa sababu uko mtumwa wa dhambi, umebeba mizigo inayokusaidia kwenye ile kazi unaifanya. Haijalishi mazingaombwe, haijalishi ni nini, haijalishi vishawishi, vile unavyojivalisha na uko mtumwa wa dhambi, Bwana wako anakutumia kwa kadri ya vile uwezavyo ili ufikie makusudi ya vile anavyopenda.
Mm. Huruma.
Kwa unavaa na mapete, ukiingia pale unaangalia hapa nina tusketi tutano na hutu nitaanza piga kwa kwanza, nikipiga hapa nikipita kila mtu anakufa. Alafu anachoanza hapa fulani nao anaenda, ama fulani wamina kusaidia anaenda, ama fulani anaenda, anaenda.
Mm. Mm.
Kasoro ya akili sasa ya wanaume walivyokuwa na akili ndogo, sasa yeye anakuwa anaona ama fulani takuwa inyemya.
Huruma.
Anajisemesha mara ya kwanza bila ni mwanamke wa aina gani yule kabisa, hakwagi hata anajiheshimu. Mara ya pili anasema hivyo, anamponda. Baadaye tena anakubalisha sura ya kuona kwamba ni wa kwanza kumchukia. Baadaye tena anakuwa tena ndiyo mume. Utakuja kushangaa yule aliyekuwa anachekwa ndiye amekamata soko, na wewe mwenye soko unabakia nyuma, unabaki unashangaa hivi. Siku utakapokuja kuijua kweli, ndio maana utaamuka kama vile Simba aliyekuwa amelala, siwezi nikakubali. Ulichelewa. Ulikuwa wapi kutafuta kweli? Ulimwachia adui nafasi, akaingia, akatawala, na wewe hupo tu umefungwa macho.
Huruma.
Hello.
Huruma.
Atakapojifanya sasa, akishapata mwewe, kama ulikuwa unamuona mara tatu nyumbani, inapanda mara tano kwanza. Anajenga urafiki. Akishajenga urafiki, urafiki unakuwa umekufumba macho, unakuingiza mole. Anakuwa kwanza kuponda wengine, anakuwa wa kwanza kukuletea habari mazuri mazuri, yale yanayofanana ili kukufunga moyo, na huku anakukula polepole. Yaani huku unajisikia unatembea, kumbe huku umemalizika.
Huruma.
Na ukishakuwa umemalizika, pale anapoona hapa sasa nikipiga tu moja na muangusha chini na enda zangu.
Huruma.
Hata kama ulikuwa kwenye imani umetoka.
Huruma.
Umetoka.
Huruma.
Hata kutawala, hata kuchezea, atatembea vile anavyopenda. Kwa nini? Anajua hujui ukweli.
Mm.
Lakini siku atakapojua anajua ukweli, utaanza kwa mumewe, maana utakuwa ni simba. Kumbe wewe na wafua sema alotoya mwenyewe. Jikangalie kabisa. Na akishajua ataanza kuja nyumbani. Ine bino ngekia fubana. Sikiangalie kabisa. Wala machana siki aishajua ushajua. Sikiona machana tumia vile. Ametana ono, ametumia wishajulikana.
Ibembe. Huruma.
Wishajulikana.
Mm.
Wishajulikana. Ndo anaanza mimi sijui. Kila siku ananiandikia ma message wapi, mlipana namba wapi? Mlianzia wapi?
Huruma. Huruma, huruma, huruma.
Tulikuwa wamatia wapi? Hatuna magari. Hana magari. Hello.
Huruma.
Bado upande wa pili hujasema, ungali upande wa ndani. Kwa nini? Alijua tayari umefahamu, ili aje ajitengeneze, ili ajitoe kwenye shida, ubaki wewe na shida lako na yule muhusika wa shida.
Mm. Huruma.
Hello.
Ah,
Kwa nini utapanda? Kwa sababu ulifahamu kweli. Kwa nini atajileta? Kwa sababu alifahamu kweli. Na yule muhusika akishajua hapa ni maji mamoto, hapa nikikaa hapa ni aibu, anakimbia.
Mm.
Unaandaa leo utaenda kumkomesha mwenzako, Aisha kuwa Aisha ama Aisha kuwa Arizona.
Huruma.
Unajiandaa huku utaenda kumkomesha. Ya mwenzako ashaona hapa nikijulikana na aibika, acha niende yangu Arizona.
Mm.
Unabaki mwenyewe.
Huruma.
Kwenda kufika, alienda mwezi uliopita.
Mm.
Ule mimi na yeye ndio naanza kuma Facebook utaona adui yako, kumbe rafiki ndiye adui yako. Unatuma. Unamtumia nani? Unajitumia mwenyewe. Usinitafute, tusitafutane ukujua nilipozaliwa. Unamtumia nani? Unajitumia mwenyewe.
Huruma.
Usinisute maana hujui nilipozaliwa, unajihangaisha mwenyewe. Maana unatuma kwenye mtandao, habari haifiki. Na hata ikifika ana skip, anapitisha inaenda zake, akasema utakoma nisha kukula.
Mm. Huruma.
Hello? Leo utaona wengi leo utaona wengi masana, kazi yangu ni kuangalia tu. Unaangalia huko. Adui yako muombe njaa. Rafiki yako sio wa hivi. Usimchukule sasa wewe kila siku hivyo. Akishaona amejibiwa vizuri kuna na wema wa Bwana watosha. Watosha wapi na tayari uishatukana.
Huruma.
Utukufu wa Bwana watosha, watosha wapi? Wapi?
Sema baba.
Huko umemaliza na huko unakuwa watosha wapi?
Sema.
Alafu tukifika kanisani, Bwana Yesu asifiwe, ndio wa kwanza. Haleluya, wewe ndio wa kwanza.
Huruma.
Tukitoka hapa kuliko kutangaza kile tulichofundishwa, dakika mbili tunasikia papa kuangalia hivi. Hadi yako muombe njaa au ni chui. Hey. Kanisa tulifuata nini?
Huruma.
Kinachotufanya tuko watumwa wa dhambi. Kwa kuwa tuko watumwa wa dhambi, dhambi inatutumia vile tunavyopaswa, dhambi inatutumia vile inavyopenda, na vile inavyopenda ndio maana tumekuwa watumwa wa dhambi. Ukiwa mtumwa utatumiwa na Bwana wako vile anavyotaka. Utakuta vurugu ya nyumba imekuwa Facebook. Utakuta vurugu ya nyumba imekuwa sijui Instagram.